Masomo yao. Bwana wangu unaweza Yawe, unaweza Yesu baba yangu, unaweza Yesu mfalme, kuwapa maarifa watoto wetu, kuwapa akili watoto wetu, kuwafundisha watoto wetu. Bwana wangu unaweza, wewe unaweza Baba. Alama ambazo unaenda kuzipokea ni za maajabu, zitashangaza walimu. Hili lote unaweza Baba. Bwana wangu unaweza, Bwana wangu unaweza, wacha niseme unaweza. Utawapatia umaarufu watoto hawa, akili za kushika kwa masomo, katika jina la Yesu Mfalme. Hakika Mungu wangu unaweza. Mikono hii Baba yangu isiyo ni mikono ya utukutu kwao, bali ikafanyike ya baraka kwao, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Hakika Mungu wangu ninawaombea watoto hawa wasifanane na watoto wengine, wakawe watoto wa adabu Baba yangu, adabu kwa wazazi, adabu kwa walimu, adabu kwa masomo, katika jina la Yesu. Adabu kwa wazazi, adabu kwa walimu, rendo seke tarabazaya, katika jina la Yesu. Akili zao Bwana ziwe na ufahamu wa hali ya juu, wakashangaze wengine, wakashangaze wengine, alama wanazoenda kuzipata rendo seke tarabazaya, katika jina la Yesu. Wazazi wao hawatatoa pesa bure, wazazi wao hawatatoa school fees bure, kutakuwa na sababu kubwa, watafurahikia kupewa zawadi wakiwa mashuleni Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Nikijua Bwana unaweza, Baba unaweza. Ulisema watoto ni wadogo ni waje kwako, watapokea elimu ya kiroho na hata ya kidunia, katika jina la Yesu. Hawa ndio mapasta wa kesho, hawa ndio wabunge wa kesho, hawa ndio marais wa kesho, hawa ndio magavana wa kesho. Rebababusana rakabozika naye katika jina la Yesu. Baba yangu wapatie roho ya kuongoza, rabozika naye, kuongoza mashuleni, kuongoza taifa letu, ribabundikeseke katika jina la Yesu. Baba, kuna madaktari, Baba, kuna maloya, rebubusiti ramakandabosaya katika jina la Yesu, rimakandabosai kwa ajili ya watoto wetu, ukawatawale Bwana. Rababosai, uwatawale Bwana, wape akili nzuri, usiwape mchezo, washangazi walimu kulingana na umri zao, kwa vile watakavyoshika masomo mazuri. Baba, hakuna lisilowezekana kwa maombi, hakuna lisilowezekana, hakuna lisilowezekana kwa maombi, hakuna lisilowezekana kwa maombi. Yote unaweza juu ya watoto wetu. Akamea roho ya utukutu kwa watoto, bali roho ya utiifu na heshima kwa wazazi hata kwa masomo, katika jina la Yesu. Ninaombea Bwana, hawa ni watoto wetu, tunawategemea kesho, ni viongozi kesho, ni mapiloti kesho, ni madaktari kesho, ni marais kesho, Bwana, ni mawaziri katika jina la Yesu. Uongozi wanaposoma masomo yao ya washangazi wengi katika jina la Yesu. Uwalinde na afya, uwalinde Bwana, in the name of Jesus, katika jina la Yesu. Wape maarifa, wape maarifa, akili njema akiwa madarasani, akili njema ya kushangaza wengine, position tamu ya kukufurahikia kwa ajili ya maombi na uokovu anaofanya katika madhabahu ya Yerusalemu. Uongozi serikalini, shuleni hadi serikalini, katika taifa letu la Kenya, hata mataifa mengine, katika jina la Yesu, amen. Haya, tunaweza rudi tukakaa. Kuwa na imani.
Nadhani sijaacha mtu eh? Kama ni ndugu yako, si umekuja huku mbele eh? Amen. So kwa sababu ya wakati, mimi sina mambo mengi, vile Mungu ametuongoza. Japo tu tunataka tumalize ibada. Poleni wa huduma, juzi tulikuwa na kikao, lakini leo tutakuwa na kikao kingine kwa sababu ya mipangilio mingine.